Welazimisha mpaka iwe na maanisha, ruksa kukata tamaa ukiwa umekufa. Maisha yako mzigo wako na maanisha, pambana utue ubebe mpaka siku unakufa. Uzima ndio ushindi wa kwanza, simaanishi wasio wazima watakuwa wa kwanza. Maisha ni kushuka kupanda, tunaanzia chini kisha twapaswa anga. Let me tell you some, kutiatia unyonge utazulumiwa haki yako. Kwa wanawake shazi sio kosa la babako, wakeze kwa pambania wanawe sio kosa, watoto kupambana mjigawe ndio kosa. Kwenye udhaifu wako shetani anaweka effort. Hii ya mwisho sitofanya tena, utengeneza comfort. Chombo cha starehe wanawake bila pesa, that's trash talk. One day yes without assertiveness. Stop trash talk, nigga.
Ya, sawa la kwenye game umefanya kazi nyingi sana lakini pia tumeona ukifanya collab. By the way, kwa mwaka huu kama nitakuwa sawa, hatujaona collab kwa maana ya msanii yote. Naweza kusema last year tulishuhudia ukifanya collab na wasanii kama 16, moja ngoma ambayo of course ilifanya vizuri sana. Ulifanya pia kazi na Bando MC.
Yeah.
Tuliona ngoma hizo zilienda sana na kwa namna gani pengine ili kusukuma kufanya kolabo, lakini kwa mwaka huu bado hatujashuhudia, au ndo kwanza mwezi wa saba umeanza, tutarajie kolabo zitakuwa nyingi sana?
Kwanza Mshindi ilikuwa ni collabo. Mshindi ilitakiwa niwe na Conboi Kanabino.
Yeah?
Yeah.
Exclusive.
Yes. Conboi ilibidi achape verse humo na ilikuwa tangu mwaka jana mwezi wa 12 Conboi ilibidi aweke verse, lakini nadhani kutokana na ratiba, alafu na mimi mwenyewe nikaona tayari nimekaa muda mrefu sana sija release, nikaona bora niichape mwenyewe. Unajua sometimes kuna watu ambao unaweza ukahisi wanaweza kukupush kwa namna moja au nyingine, lakini wakakulet down. Unajua? Yeah, kwa hiyo hiyo Mshindi ilikuwa na verse moja tu. Ile verse 2 ya kwenye Mshindi ndio ilikuwa verse yangu. Alafu sehemu ya verse 1 ndio ilibidi atie verse Conboi Kanabino. Unaona, kwa hiyo lakini ratiba zikakaa vibaya basi, lakini mwendelezo wa collaboration ulikuwepo pale pale. Kwa shout out kwa Bando MC, shout out kwa 16, yeah, walinipa time tukafanya vitu na ngoma zikaonyesha matokeo. Yeah.
Of course, na miongoni mwa vitu ambavyo kwa wasanii wengi sana huwa vinazungumzwa, huenda ikawa ni ngumu sana, ni issue labda ya ratiba, collaboration. Unaweza ukapanga ratiba yako vizuri tu na katika kuwasiliana ukashangaa hamjafanikiwa kukutana pamoja na kurekodi, kwa maana kurekodi ngoma ambayo mlipaswa kuirekodi kwa pamoja.
Yeah.
Kuna namna kutokufanya collab na yule ambao ulimtegemea imekurelate down ama bado?
Imenizingua sana, imenitoa sana kwenye njia.
Ndio.
Yeah, kwa sababu kabla ya Mshindi nilikuwa na ngoma nyingine inaitwa Gwa, nimezungumzia pesa. Hiyo Gwa ndio ilikuwa ngoma ambayo ya kwanza kabisa ambayo tulikuwa nimeiandaa ya kufanya na Conboi, na tulikuwa tushakubaliana kabisa japo hatujawahi kuonana. Gwa. Kwa hiyo Gwa ilibidi aweke verse mle kwenye Gwa. Unaona, lakini ikashindikana, nikaiachia tena mwenyewe. Unaelewa? Nikajaribu kuwatafuta ma advocate wa Conboi, wakaniambia yeye atafanya. Lakini still nikatafuta beat tena nyingine, conscious kama hiyo ya Mshindi, lakini still ameshindwa tena kufanya. Kwa hiyo kuna namna inakata, kwa sababu unakuta mimi nilisafiri, nilienda mpaka Mwanza kumfuata producer VM kwa ajili ya hiyo track tufanye na Conboi, nikarudi, nimeacha kazi, nikarudi, lakini jamaa hajafanya project ya kwanza, hajafanya ya pili. Unaelewa? Kwa hiyo unakuta ni vitu tu, ila mimi nachukulia gaize kwa sababu ya kwanza alizingua, lakini nikawa mpole, ya pili amezingua, nimeachana naye. Yeah, nimeachana naye. Mi huwa sina complication sana. Yeah, complain no complain bro. Yeah, kama mtu anaamua kufanya kwa kusupport, anafanya kwa moyo. Kama hajaamua hawezi kufanya, atachukua hela yako tu atakula, then anaendelea na mambo yake. Yeah.
Na kwa MC Bando pamoja na 16 bila shaka kulikuwa hakuna kona kona nyingi.
Hamna kona. Yaani ilikuwa hamna kona yani. 16 nimefanya naye kazi smart kabisa. Bando nimefanya naye kazi hapa hapa Tabora.
Yeah, nilimkamata alikuwa anatoka hivi anaenda zake maskani kwao. Yeah, nadhani yeye ni mtu wa Shinyanga, yeah.
Shy-Town. Ndio.
Akapita Tabora, nikamwambia tunafanya kitu brother. Yeah, kweli tukaingia studio kabisa, nimekaa naye studio, ameingia booth namuona, tunafanya ngoma mpaka inaisha, na ile ngoma tumeifanya ni tumeingia studio hatuna beat, kwa tumeingia studio ndo tunakutana na beat, ndo kila mtu akaanza kuandika. Yeah, kwa ilikuwa hivyo, kwa ni moja ya chemistry nzuri sana. Yeah.
Na kwenye hili unaweza ukatuambia kwamba kwa maana unaandika nyimbo, yani nyimbo zako zote ambazo umeziachia umeziandika wewe mwenyewe au kuna some producer ambao wanaandika nyimbo alafu wewe then unapita kwenye beat?
Mi mara nyingi ngoma naandika mwenyewe, nyimbo naandika mwenyewe kabisa. Yeah, 100%. Yeah, labda kama kunakuwa kuna kitu cha kupunguza, yeah, ndio producer anaweza kaniambia hichi punguza. Yeah, kama cha kuongeza ni some words chache sana. Yeah, weka hii, weka hii, inakuwa hivyo, lakini 100% mimi nafanya mziki naandika mwenyewe.
Ushawahi kumwandikia labda msanii mwingine?
Hapana, sijawahi kumwandikia, lakini kwenye hiyo nyimbo yangu ya ambayo nimefanya inaitwa Sema, ambayo nimefanya na Bando, ile chorus mimi nilikuwa nimeiandika, Jovida ndo akaimba. Yeah, lakini ilikuwa ni ngoma yangu. Kwa hiyo siwezi nikasema labda nimemwandikia mtu.
Nah.
Ilikuwa ni ngoma yangu, kwa hiyo aliimba tu kitu ambacho kipo kwenye ngoma yangu. Yeah.
Ya, ilikaa poa sana kwa maana moja ya nyimbo ambazo zimefanya vizuri sana ni pamoja na hiyo Sema ambayo mlifanya na Bando MC na mambo yakawa vizuri kweli kweli.
Yeah.
Na turejee sasa katika kwa maana kwenye mziki wako.
Yes.
Ishu ya kuchapa matamasha, ishu ya kufanya events mbalimbali ipoje?
Unajua kwenye maisha kunakuwa kuna ile first choice, alafu kunakuwa kuna second choice. Yeah, yani kuna kitu ambacho wewe unakuwa umekipatia priority sana. Sisi tumezaliwa, watu wa Makambako wanaelewa, sisi tumezaliwa kwenye Makambako. Ukizungumzia Makambako ni watafutaji. Yeah, Wakinga ni watafutaji always. Kwa hiyo sisi tayari tangu tuko wadogo sana tunakaa kwenye ofisi za wazazi wetu tunafanya biashara. Kwa hiyo tulishatengenezewa mind kuwa biashara ya kuuza na kununua bidhaa, hiyo ndo biashara ya kufanya. Yeah, unaona, lakini inapokuja swala la biashara ya muziki unakuta ni kitu ambacho tayari ni kitu kipya. Na sisi tushazoea biashara. Hata hapa nilipo sasa hivi nimetoka ofisini.
Hey.
Unaona, kwa hiyo ni kitu ambacho sisi tumekuwa nacho sana, ndio maana tunaweka priority sana kwenye biashara. Unaona, biashara ya kununua bidhaa na kuuza bidhaa, tofauti na music. Music inakuwa ya pili kwa sababu kwanza ukiangalia hata muziki ni kitu ambacho sio kwamba kina pay at the right time, akikulipi kwa muda ambao ni sahihi. Mziki ni unaanza kuwekeza, unawekeza, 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 baadaye ndio unapata matokeo. Lakini ukizungumzia biashara ni unanunua bidhaa, unauza, unanunua chap kwa haraka, unafanya biashara. That's why unakuta mziki upo nyuma. Kwa kwenye upande wa matamasha tunakuwa tunakosa time kwa sababu muda wa kwenda kwenye matamasha na kuzunguka upo ofisini.
Yeah.
Yeah, upo ofisini. Kwa hiyo unakosa time kabisa la kuzunguka kwenda kwenye matamasha. Kwa hiyo tunajitahidi hata hivyo tunakamata radio, tunafanya interview kidogo, lakini unakuta umeacha ofisi. Yeah.
Sasa na turejee kwenye hilo, nimelipenda sana. Of course sometime upo kwenye business na muda mwingine unakuwa kwa maana kwenye issue ya kufanya mziki kama hivi sasa hivi tunazungumza mziki na sio kwa maana na sio biashara.
Yeah.
Sasa hivi watu wanasema mziki ni biashara.
Yeah. Yeah, of course.
Kama mziki ni biashara, kuna namna ambavyo umekupush kwa maana kwenye maisha ya kawaida mziki kuna namna ambavyo umekubadilisha.
Kwenye maisha ni experience na kuweza kuumiza sana kichwa, unafanya nini, unataka kuandika nini, unataka kuwasilisha kitu gani kwa jamii. Ubongo unakuwa active sana, lakini kwenye upande wa mziki kusema umeniingizia pesa, no bro. Yeah, mziki haujaniingizia pesa yoyote mpaka sasa hivi. Zaidi zaidi unazidi kutumia pesa na mimi nazidi kuudai. Yeah, yani tu mziki nazidi kuudai. Shout out kwa my brother Tigwan Mderi South, ni moja ya mabro ambao wanafanya music pia Makambako. Ana ngoma yake anakuambia endelea kufanya. Yeah. Yeah, kinachokuwa cha muhimu ni kuamini kwenye kile ambacho unakifanya.
Yeah. Na mimi kwenye ngoma yangu ya Mshindi nimekwambia one day yes without assertiveness. Yaani ukiwa una ile kauli ya kusema ipo siku, lakini hauna mchakato wote ambao unaufanya, haiwezi kuwa hiyo siku. Kwa hiyo ndo vitu kama hivyo bro.
Ya, sawa.
Yeah.
Na wengine wakaenda mbali zaidi ya kusema kwamba wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Yeah, of course.
Ya, kwa hiyo tunaendelea kuforce kwenye mziki lakini tunawekeza nguvu zingine pia sehemu fulani ili tufikie malengo yetu.
Yeah. Yeah.
Ulikuwa na malengo bila shaka kwa huu mwaka. Tayari miezi 6 tumeshaikata. Bila shaka kuna kitu ambacho utakuwa unakitamani ukikamilisha kwenye mwaka huu 2026 kimziki zaidi.
Yeah. Mi naamini failure is winning. Yeah. Mtu ukifeli unakuwa ni mshindi pia. Nimefeli kupata collab na Conboi this year, lakini huu mwaka bado haujaisha. Ndio maana nimetoa mwenyewe hii project, nimekuja nimesimama mwenyewe na mwaka haujaisha, maanake naendelea kupush, yeah, mpaka kieleweke, yani mpaka matokeo tupate. Yeah.
Sawa. Vitu gani ambavyo unatamani uvikamilishe kwa huu mwaka?
Ya, maanake huu mwaka nadhani kabla haujaisha, lazima niwe na project moja. Yeah, lazima niachie project moja, na lazima nitafute collab of course. Lazima nitafute collab, nitafute tagi ya ili tuweze kuondoka. Yeah, nadhani hayo ndo malengo ambayo kwenye mziki naweza kuyakamilisha mwaka huu. Ni project moja kubwa nzito ya hip hop au trap. Yeah. Hata kwenye game tu hii kuna watu wanafanya hip hop au wanafanya trap kwa masiala na kwa mzaa na vitu vinaondoka. Unaelewa? Kwa mfano kama ngoma ya Zaidi ile ilikuwa inaitwa Wowowo. Ilikuwa ni ngoma ya mzaa, lakini ni ngoma ambayo ilikuwa imepata views kwa wakati ule na ilikuwa top namba 1. Kwa hiyo wachekeshaji kuja kufanya hip hop, mimi niliona kama wanaichangamsha game ya hip hop. Yeah, walikuwa wanatukumbusha sisi ambao tunafanya hip hop kila siku kuwa hata sisi tunaweza kufanya kwa ukubwa huu. Kwa hiyo hata sisi kwenye akili zetu, mind zetu zinaanza kujitune kuwa kumbe sisi inabidi tuongeze nguvu zaidi ya maandishi, nguvu zaidi ya kufanya style. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kimetupush na kimetuamsha pia, na game ya hip hop iliamka of course.
Ya, kabla hujaanza kurekodi bila shaka uliwahi kufanya freestyle.
Yeah.
Unapiga tu mwanzo mwisho. Unaweza wakati tunaendelea kumalizia hapa, unaweza ukatupitisha kwa maana kama uko vizuri kuhakikisha mambo yanakuwa vizuri zaidi kwenye issue ya freestyle hata kwa uchache tu.
Yeah. Welazimisha mpaka iwe na maanisha, ruksa kukata tamaa ukiwa umekufa. Maisha yako mzigo wako na maanisha, pambana utue ubebe mpaka siku unakufa. Uzima ndio ushindi wa kwanza, simaanishi wasio wazima watakuwa wa kwanza. Maisha ni kushuka kupanda, tunaanzia chini kisha twapaswa anga. Let me tell you some, kutiatia unyonge utazulumiwa haki yako. Kwa wanawake shazi sio kosa la babako, wakeze kwa pambania wanawe sio kosa, watoto kupambana mjigawe ndio kosa. Kwenye udhaifu wako shetani anaweka effort. Hii ya mwisho sitofanya tena, utengeneza comfort. Chombo cha starehe wanawake bila pesa, that's trash talk. One day yes without assertiveness. Stop trash talk nigga. Yeah.
Ah, mtu sana. Nikwambia unaandika sana mwanetu. Yaani kwenye issue ya kuchora mistari uko vizuri.
Yeah. Yeah, of course.
Yaani unaweza kusema wewe unakaa na dictionary au kuna kitu gani yani wewe unakaa nacho zile unakuwa umezipangilia?
Yeah. Nadhani ni uwezo ambao Mwenyezi Mungu anakuwa amembariki mtu. Unajua, all in all, ni vitu ambavyo Mwenyezi Mungu anakuwa amembariki mtu. Kama anaonekana nachora sana, naandika sana, hiyo ni gift from God. Yeah.
Sawa, kwa yule ambaye anakufuatilia sasa hivi, unaweza ukamwambia nini pia kuhakikisha anaendelea kufuatilia na kusupport mziki wako wa hip hop?
One thing to tell, inabidi kulazimisha mpaka kitu kiwe. Yeah, kwa sababu ushindi ni kitu ambacho mpaka kuja kukipata ni mchakato mrefu sana nyuma ambao unakuwa umeupitia. Kwa hiyo mafanikio huwa hayaji tu hivi hivi, wala mafanikio hayaji kwa kukata tamaa. Hatutakiwi kukata tamaa, tunajifunza, we learn from mistakes na tunasonga mbele.
Na kama ni kunipata kwenye platform Blon 16 kwenye platform zote napatikana kama Blon 16. Ye, ngoma zangu unazipata, unaweza kuzipakua, lakini kwenye social media Blon 6XTEEN, Facebook Blonzi Mshamba. Kwa hiyo mi cha kuambia vijana tusikate tamaa, yeah, tuendelee kupambana, ushindi unakaribia as long as assertiveness iko pale, mchakato unafanyika. Yeah.
Sasa ni simple tu, waone Viva Promotion kwa mahitaji ya printing aina zote kama vile mabango saizi zote na aina zote, 3D, 2D na banners, vibao vya maofisini au sehemu za biashara kama hoteli, lodge na kadhalika. Viva Promotions wana print t-shirts na jezi, wanafanya branding ya ofisi kuipa muonekano wa nje wa kuvutia. Wanapatikana Tabora mjini, mtaa wa shule, jirani na chuo cha utumishi wa umma Uhazili. Simu namba 0762 484266. Instagram @viva_promotion.